Mfupi wa kuweza kumkaribisha kiongozi kwa yale ambayo ameyapanga tuweze kuyasikia, na sana inakuwa ni ripoti tu, kwa sababu hii ni Assemblée Générale ya Al Huda, ni Assemblée Générale ya Al Huda ya watu wa ngambo ya kule, ngambo ya Muha na wengine wengine ambao ni wale wa karibu sana na Al Huda katika fikra, mawazo, ndio wamesema acha na wenyewe waje waikae hapa waweze kuchangia, labda kuna yale mazuri yalifanyika, labda kuna yale makosa yalifanyika, kwa sababu binadamu hakamiliki. Alkamalu lillah, aliyokamilika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wengine tuna mapungufu yetu, ila sasa sisi ni wana Al Huda, ni chombo cha kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna mengi ya kuongea, tuna mengi ya kusikiliza, na wewe pia una haki ya kutoa maoni yako, ya kutoa fikra yako kwa ajili ya chombo cha Al Huda, sio kwa ajili ya kiongozi Bwana Hamza au director wetu Bwana Sele au ndugu yetu baba au kaka yangu hapa Ibrahim. Una haki ya kutoa mawazo kwa minajili ya chombo cha Al Huda, na imani inshallah mambo yatakuwa mazuri. Kwa sasa sintokuwa na mengi isipokuwa nitamkaribisha anayetuongoza katika ibada zima ya Al Huda ya kumsogelea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni ndugu yangu Mheshimiwa Hamza Mahane ambaye ana mengi alishayafanya katika jamii. Kwa hiyo nitamuomba akaribie tumsikilize, ana ripoti gani anataka kutupa sisi kama wana memba wake.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma na amani za Mungu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yangu Bwana Hassan Kazabula tumetoka naye mbali katika harakati zetu hizi za kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikao chetu kitakwenda na pointi zetu tatu za muhimu sana. Kwanza tumshukuru mama yetu ambaye ni mpishi au msimamizi wa Casablanca hii hapa. Mungu ambarikie katika maisha yake na amfungulie kheri pia katika kazi zake. Si rahisi sana kwamba kumuomba nafasi kama hii, watu mnakaa mnapeana mawazo, na tunachokiongea hapa tunamwongelea ni Mungu na mtume tu hapa. Hatuongelee biashara, hatuongelei nani ataenda Uganda, hatumuongelei nani ataenda China. Tunaongelea hapa ni Uislamu, namna tunaweza tukakabiliana nao kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto za Uislamu kwa faida tunamkusudia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nia yetu ya mwanzo iwe ya namna hiyo, isi kwamba kukusanyika kwetu hapa ikusanyike kwa ajili ya kutafuta matukufu labda kwa watu, ikusanyike kwa ajili tusifiwe, ikusanyike kwa ajili tu tuonekane tunakula. Kwa hiyo tungeliomba ili kwamba nia zetu hizi hapa zikiti sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili nalirudia hemo sana na sana, kwa sababu kikao chetu hichi hapa, haya ni shura moja katika shura kubwa sana, na haya ameyafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawaida walikuwa maswahaba waendi kupigana jihadi mpaka waweze kukaa chini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakifanya shura yao wanakubaliana, ndo Mtume anawaagiza, anawaita maswahaba zake. Baada ya kuweza kufanya shura, wanaangalia ni sehemu gani wanaweza wakaenda kupambana, na wanapokwenda wanaenda ni kuupambania Uislamu.
Wakienda kupambania Uislamu, lile nguvu ambazo watakazozipata baada ya ushindi, kuna kitu ambacho kinaitwa ngawira. Wanakuwa wamepata ile mali baada ya vita. Mtume anaichukua ile mali, anarudi tena kukaa na maswahaba zake. Nani ambaye uwezo wake ni mdogo, maskini anapewa, asiyokuwa nacho anapata. Haya ndio maisha ya Uislamu na haya ndio aliyafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na nguvu zilikuja kupatikana katika Uislamu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na hili pia sio mwenyewe, mpaka wakeze wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walikuwa wanakwenda wanaenda kusoma, na wale ambao waliweza kuwaamini. Hii ni namba yangu ya kwanza kabisa. Tutaitengeneza video clip hii kwa sababu inaenda tena nje ya Burundi katika mitandao, watu waelewe kwamba makusudio ya mkutano huu ni mkutano gani, kwa sababu jana nimepata maoni ya watu mbalimbali na nitakuja kuyasoma hapa. Mimi nitaongea kama dakika 5 sasa hizi, alafu baada ya dakika 5 tutachukua maoni yenu, angalau watu wawili watatu. Kuna wale ambao ndo mara yao ya kwanza wamefika katika kikao chetu hichi hapa. Kuna wale ndo mara yao ya kwanza wanaisikia Al Huda. Kuna wale ambao nimemwona mama yangu pale amefika licha ya mapungufu ya ulemavu, lakini amejitahidi kuja taratibu ili mradi aandikiwe miongoni mwa watu ambao wameikaa kwa ajili ya kuweza kuitafuta akhira yetu. Neno langu lile lile nalirudia hemo tena kwamba wako ndugu zetu ambao ni wana Al Huda, mama zetu. Leo tunavyozungumza tunahesabu mwaka wako kaburini. Tulikuwa nao katika vikao hivi hivi ambavyo tunaiongelea ni akhira yetu, lakini leo tunavyozungumza sura zao ziko hapa, ziko chini ya udongo wa ardhi, bimaana ziko kaburini. Ni wazi kwamba leo kama ulikuwa hauna matendo mema katika dunia yako, hii ni lazima kila mtu awe nalo. Na la pili pia katika hayo maswali utaulizwa kuhusikana na dini yako, na dini inayokusudiwa hapa ni Uislamu. Utaulizwa kuhusikana na dini yako. Dini yako bimaana umefanyaje kwa ajili ya dini yako ya Uislamu. Leo niko naye kakaangu Kazabula, Baba Bonimana, Ibrahim Sele na wengine wote ambao katika kikao chetu. Nisikilizeni sasa pointi zangu za msingi. Malengo yetu ya Al Huda ni yapi ambayo sisi tunayoyakusudia kama malengo? Al Huda tumeitengeneza, Al Huda tumeianzisha. Al Huda ina malengo gani? Ni hili tu la kwenda kufanya usafi msikitini, pengine ikawa mtu ndo mara kwanza leo amefika katika kikao hichi, au mwingine ndo mara kwanza anaiona video clip hii. Malengo yetu ya kwanza sisi tuliokuwa nayo kwenye Al Huda ni kuukuza undugu baina yetu. Ndio yalikuwa malengo ya kwanza sisi. Nilivyoanzisha harakati hizi, sikutarget mimi sana kwamba nianze kusaidia watoto mayatima, sikutarget sana nianze kwenda milimani, sikutarget sana mimi ni tuanze kujenga msikiti. Malengo ya kwanza nimeanza kuukuza undugu. Leo kama unaona kuna mtu alitoka Ruziba, leo kama unaona kuna mtu ametoka Nyakabiga, leo kama kuna mtu ametoka Kanyosha, amekubali kuchukua taksi yake kwa uzito wa usafiri, ni kwa sababu nimetarget kile cha kwanza, kukuza undugu. Ndio maana mtu amekubali kukata usingizi wake, anaamka anakuja, ni kwa sababu anajua kwamba kule ninapokwenda naenda kuwa ndugu zangu. Kuitisha tu kikao hivi cha familia, ni wachache sana ambao wanaweza kaitisha kikao cha familia na watu wakaja. Ni wachache sana ambao wanaweza wakaitisha kikao kama hichi katika harakati mbalimbali, haswa katika nchi yetu ya Burundi, watu wakakubali kuacha mambo yao. Ni kwa sababu jambo la kwanza nimehakikisha kwamba nikuze undugu baina yetu. Ndio maana hapa wengi wenu wananiona mimi ni kama mwanao, lakini wengine ni kama dada zangu pia, ili tumeliweza kuliweka kama undugu. Ukweli kuna watu ambao mimi nilisumbuka sana ili nihakikishe kweli nimewavuta kupitia kwenye Al Huda tuwe nao sana. Ni jambo ambalo lilichukua muda sana, na hapa pia nimpongeze mama yangu Dakarine, nimemwona yuko hapa. Ni moja katika watu ambao nimefurahishwa sana na uwepo wake, kumuona kwamba tuko naye katika Al Huda ni kitu ambacho kwangu binafsi nimekifurahia, kwa sababu Al Huda haiwezi kuwa pasina kuwa na wamama. Wanaweza kuwa mabinti binti, lakini pakiwa wamama ni lazima ni nguzo mmoja wao katika nguzo iliyokuwa kubwa sana. Huyu ni mmoja katika wamama ambao mimi nimetarget sana sana, pamoja na kina Datoi na wengine wamama ambao tuko nao. Mimi ni waombe wamama wote ambao tuko nao katika hususan katika hichi kikao wajue kwamba malengo yao ni kuwafanya hawa wadada wamtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafanye kwamba hawa wadada watuwakilishie Uislamu popote ambapo wapo.
Tuhakikishe kwamba hao wadada wameupenda Uislamu kupitia tabia zetu. Tabia zetu zikiwa nzuri tunaweza tukafaulu. Huu ndio undugu wa mwanzo ambao niliokusudia. Nikaleta lile swala la tunapokwenda kwenye harakati lazima wavae mijitandio ya jaune, wavae mijitandio ya weupe. Nilikuwa naenda nabadilisha badilisha rangi, lengo tu likubwa, sio kwa sababu tu tuonekane, lengo ni kwa sababu nitengeneze ule mwingiliano wa upendo. Asionekani huyu ni wa VIP, huyu maisha yake ni ya chini, huyu ana gari, huyu ana gari. Ili kuwavuta hapa lazima niwatengenezee mavazi ya mfanano. Ndio maana umeona tumelibeba lile jambo, na alhamdulillah nimelifanikisha na limekwenda kwa kasi na limekwenda vizuri na limepokelewa. Nikajiuliza tutafanyaje ili tuweze kufanikisha baada ya kukamilisha undugu katika Uislamu. Alhamdulillah, na hili ni jambo likubwa sana ambalo hili moja katika siku ya Kiyama kuna kimvuli ambacho cha watu wa aina saba. Kimvuli hicho kitapata watu ambao wamependana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na sisi tunamwomba Mungu atujalie kuwa miongoni mwa watu ambao watakaokuwa katika kimvuli hicho, kwa sababu sisi hapa tunapendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana tunapokoseana tunasameana, tunapopapuzana tunavumiliana. Ni kwa sababu hiyo ni moja katika hatua kubwa ambayo niliifanikisha. Faida zake sasa, baada ya kulikamilisha hili la undugu, baada ya kulikamilisha hili nikaileta faida. Je, mtu baada ya kuwa ni ndugu yake ana faida gani ya duniani na atapata faida gani ya akhera? Kwa sababu isitoshi tu mtu kuja tu katika harakati, alhamdulillah mimi naendaga katika mambo ya kheri, basi anaenda nyumbani. Hapana, ni lazima kuwepo na faida ya duniani na uwe na faida ya akhera yako. Ya duniani nikatengeneza kwamba mmoja wetu anapoumwa katika kundi letu tunamtembelea hospitali. Kumtembelea hospitali bimaana chakula tangu atakapoingia hospitali na mpaka jinsi atakavyotoka hospitali. Ili tumelifanya na baadhi ya wengi tumewatembelea na hilo tumelitimiza, na tunatoa pesa. Anapotoka mmoja wetu hospitali ni lazima tuchangie pesa za hospitali, kama amedaiwa 200,000 300,000, lakini kama kundi na sisi tutie angalau 50,000, tutie angalau laki. Na alhamdulillah, ili pia ni faida ambayo sisi tumeipata katika ulimwengu wa kidunia. Akiumwa mgonjwa sisi tuko naye, akiwa na sherehe za harusi sisi tuko naye, akiwa na jambo la aina yoyote tumeutengeneza hili na tushalifanikisha katika watu wengi. Nikawaza faida duniani tumeipata. Wako kadhaa watu ambao niliwahi kuwaeleza walipokuwa katika matatizo makubwa na madogo, sisi tuliwapambania kwa shida na raha, sisi tumeenda nazo shida na raha. Muda ni mchache, hatutaanza kufanua nani ameumwaga, nani alikuwa huku, lakini kila mmoja ni shahidi kwa sababu tuko naye katika group letu na anaendelea kuona. Faida yetu ya akhera nikaiona kwamba kuna haja sasa ya kuwakusanyisha hao wamama kufanya usafi msikitini. Hii ilikuwa ni kituo cha kwanza cha kusema hao wamama tukusanyike. Tukaanza usafi msikitini, tumemaliza hilo. Nikaanza ziara za kuwapelekeni, kuwatembezeni, kuona maisha ya ndugu zenu wa Waislamu. Kumbukumbu yangu inanionyesha kwamba tuliwahi kutembelea sehemu ambapo panaitwa Gitega, Mugera pale. Mtu mwenyewe anaishi pale pale Gitega pale Mgera hajapafikaga. Ukifika Gitega Mgera kuna juu kabisa, ukipanda karibia na ile baraje, kuna sehemu ambapo wanaabudu sanamu mpaka leo, mpaka jana tunavyoongea, mpaka leo wanaabudu sanamu ambao wameipa jina la Grote. Hapana hata ile la Wakatolika ambao tuseme wana Maria, hapana ile Wakatolika ambao tuseme wana Yesu msalaba pale. Kule Gitega wana sanamu lao na limebebwa jina la Grote. Watu wanakwenda pale wanaabudu, na wakati tena uzuri ungaliki unaingia hilo pia si tulifika eko, na alhamdulillah video clip hizi nimejitahidi sana kuzikusanya hizi kumbukumbu, nitaenda naziweka weka ili kidogo kuleta uhalisia wa maneno yangu. Tumefika pale, tumejiongea mbele kidogo, tumeiona ingine sanamu ambayo baadhi ya maimamu wako hapa Burundi, Bujumbura. Hii habari pengine kwao ikakuwa ni mpya, kwa sababu hii jamii yetu sisi tumetarget sana kwenda kuhakikisha kwamba sehemu ambapo Uislamu hujafika, si tuhakikishe katika maisha yetu tumeufikisha huyo Uislamu. Na hii ndio kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta sisi hapa duniani. Mungu anasema sikuumbeni majini na watu isipokuwa kwa kazi moja tu, ni kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na kumwabudu Mungu lazima tumtumikie, na kumwabudu Mungu lazima tuwafundishe watu Uislamu, na utawafundisha watu Uislamu mpaka uwapelekee huyo Uislamu wenyewe. Tumelifanikisha huko na nikawachukua wamama nikawabeba katika ule mlima kabisa rasmi, wakaenda kumuona Grot mwenyewe kwa macho yao wenyewe. Mkazi mwenyewe wa Gitega ni mara chache sana washafika kule. Baadhi ya maimamu pia tutatoa wito, ni sehemu ambazo zinahitaji dawa sana pale. Alhamdulillah, nimetembelea Kirundo, Komine Busoni, Gachimbirika, Murambi. Nimewabeba baadhi ya wakina mama, tulikwenda Kirundo, Komine Busoni, Gachimbirika, Murambi, ni karibu na Lake Cohoha. Lake Cohoha unaiona ndio hii hapa.
Ni usiku wa tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Tumetoka Bujumbura kwa kuja Kirundo kwa lengo la kuhakikisha kwamba tuweke kambi hapa ya kulala hapa, ili kwa wale waliotoa sadaka zao kuhakikisha kwamba tunakuletieni ripoti kwa kile mlichokitoa. Shukrani za dhati kwa mama yangu pia aliyetoa tafari la mwanzo mpaka mwisho wa msikiti wa tafari. Mama yangu kutoka Belgiki, Allah akulipe kila la kheri, amana yako imefika. Mama yangu pia ameona uwanja ambao tulikuwa tunahitaji upanuliwe hapa, lakini kulikuwa na nguruwe. Aliweza pia kujichanga na kuweza kununua kijipande hicho. Mungu akubariki na endelee kutubariki sote. Tuliobakia tunahitaji mabati zaidi ya mabati 30, tunahitaji mifuko ya simenti. Waliotoa pesa zao kupitia limikashi zetu, basi tambua pia tayari miti ile unavyoiona sadaka zenu. Aliyetuma sadaka yake kupita Buyenzi barabara ya 13, alhamdulillah, naye kutoka Belgiki yenye thamani ya franga 50,000, alhamdulillah, sadaka yako imefika. Mama yangu kutoka Bujumbura katika salon yako ambao unafanya salon de beauté, Allah tabaraka wa taala akulipe nawe pia uliweza kutoa sadaka yako. Leo tuko hapa, mizunguruko yote hizi ni pesa. Wallahi, ijenge pepo yako kupitia sadaka yako. Hapa tunahitaji bati, tunahitaji sharpante, tunahitaji mpaka mifuko ya simaa zaidi ya mifuko 30 ili tukarabati msikiti huu. Hivi unadhani hawa waliotoa sadaka zao hawa Mungu atawaacha tu hivi hivi? Hivi unadhani walioijenga nyumba hii kwa tafari, kwa mabati, kwa ushirikiano uliokuwa mkubwa, wallahi wa billahi wa tallahi, siku nafsi zetu Mungu atazipeleka katika makaburi, ndipo tutauona ubora wa haya tunayoyafanya. Karibu tuungane kupitia namba zangu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 257 75 461 885. Hakikisha tumewasiliana ili amana yako ifike sawasawa. Namba ya Limikashi, changia angalau 5,000 mpaka 10,000, changia hata 50,000. 88 702 488. Jina ni Hamza Mahane. Yawezekana ukawa huna uwezo wa kutoa sadaka, huna uwezo wa kutoa mfuko wa simaa, lakini tunakushukuruni kwa sababu mnaendelea kusambaza video zetu katika ulimwengu mzima. Nanyi pia kumbuka kwamba ukiisambaza kheri, Mungu pia ukulipa kheri. Dada yangu, mama yangu, kaka yangu, usichoki, endelea tuisambaze video hii mpaka siku ambapo tutakuwa tumekufa, tuwe tumeiacha athari kwa kushirikiana. Siwezi nikafaulu, mimi ni msemaji, we ni msambazaji. Ukisambaza kwa watu ndio tafari hili linapatikana. Sote malipo makubwa tutaraji kwake Allah tabarakahu wa taala.
Unaivuka, unaiona Rwanda ile, yani huko kwenye mlima kabisa wa mwisho. Si tumeubeba Uislamu pale, ndio sehemu ya kwanza kabisa. Niliwasilimisha watu kwa mkono wangu kwa wakati mmoja. Niliweza kuwasilimisha watu 87 kwa wakati mmoja, 87, bismillahi lahi, wote wakaingia. Unakuwa unachukua sita wa sita, mweni Huseni, mweni Juma, mweni nani, kwa sababu kumuuliza umoja umoja ni wengi. Nimekuwa kule na nimewasilimisha, alhamdulillah.
Za asubuhi leo mwezi wa kwanza mwaka 2021, baada ya dawa kuiendeleza katika asubuhi ya leo, walikuja watu kusilimu, watu 45 kuweza kuuacha Ukristo na kuja kuifata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismi Lahi Rahmani Rahim. Ashahadu Allah ilaha illa Allah wa ashahadu anna Muhammada Rasulullahi.
Lahi ndemeye n'umutima wanje nkabivugisha ururimi rwanje yuko atayindi Mana ikwiye gusengwa vy'ukuri kiretse Imana imwe rudende, kandi ndemeye Muhammadi si Imana cyangwa si umwana w'Imana, ni intumwa y'Imana, na Yesu umwana wa Mariya si Imana cyangwa si umwana w'Imana, ni intumwa y'Imana.
Tumewajengea msikiti alhamdulillah, na tumetia masomo yote hayo ni kuubeba Uislamu. Na hapo Gitega tumeacha tumeweka masomo, tulitoa avansi ya mwaka mzima tukajenga masomo pale, na hivi tunavyozungumza alhamdulillah, ile sehemu alitokea jamaa mmoja wa Rwanda akafurahishwa na lile jambo, ameenda kule amejenga msikiti na ameumaliza. Hivi tunavyozungumza ule msikiti ameuita Masjidi Al Huda. Kwa hii ni ndoto ambayo mipango sisi tuliokuwa nayo. Komine Busoni Gachimbirika Murambi tulikuwa eko na tumehakikisha kwamba Uislamu pale tumeuweka. Kuna watu ambao wako pale pale Kirundo, kupafika ni shughuli ndefu sana, lakini haya yalikuwa ni moja katika malengo sisi tulikuwa nayo katika Al Huda, kubeba Uislamu katika vijiji. Jambo la tatu ambalo tumelikamilisha, tulibeba Uislamu katika sehemu ambapo wanapaita Bwasare, ni Muinga pale. Bwasare ukifika ni unakaribia kuiona Gasogwe. Ukifika Gasogwe ukichukua moto ya kukutoa pale Gasogwe mpaka Bwasare kwenda na kurudi, moto unailipa franga 25,000. Unasikia ni mbali kweli kweli hiyo fasi. Yaani moto inaomba 25,000 kwa kwenda yeko. Alhamdulillah tuliubeba Uislamu pale, tumefika pale, tulifanya kazi kubwa, watu wamesilimu na tumehakikisha tumeujenga msikiti pale. Tumeweka msikiti na tukaweka masomo, na leo tunavyozungumza nimewasiliana na watu wa kule tuna wanafunzi ambao wanasoma pale, sio chini ya wanafunzi 50 wako wanaendelea wanausoma Uislamu vijijini huku. Hii ni malengo ya Al Huda. Hii kiasi kwamba mtu asisikii kwamba Al Huda ni jambo ambalo ni bambo ne wanapenda kujionesha wale watu jamani. Wanapenda. Sisi lengo letu tunalitarget kwa Mola wetu sana na kuutangaza Uislamu. Nende haraka kidogo, tukafika katika ndoto ya kuijenga Gihanga ambao pale ni mission ambao nimeitwa na Sheikh Abdi John, Mungu amhifadhi katika maisha yake. Ameniita mimi ofisini akanambia, mimi nataka nikupe mission ya kwenda sehemu ukaunusuru Uislamu. Nikaambia nitawezaje? Akanambia ile Gihanga nataka nikukabidhi uende ukaunusuru Uislamu. Kipindi hicho Gihanga Uislamu upo lakini haupo kiarano hili. Akanipa mission moja kubwa sana, uende ukahakikishe Uislamu umefika pale. Nikamwambia mzee, mimi nitawezaje? Akanambia pambana, njia zako, fikra zako, mtangulize Mola wako, uende ukahakikishe pale Gihanga Uislamu umeutangaza. Alhamdulillah, nimeanza kupambana pale. Vikao vyenu vya kwanza tuanze kununua uwanja, na hili leo ndo nalitamka rasmi, nilikuwa sijawahi kulitamka, lakini kwa sababu ni Assemblée Générale mnalazimika msikilize na mfahamu pia. Nikawa nimenunua ule uwanja ambao mliwahi kwenda kule kule chini kabisa, tumekaa kule kabisa mbalimbali. Tulipofika kule nikawa tumetaka kununua ule uwanja, akatokea mmoja katika mama mmoja wa Kiislamu na muhifadhi jina. Huyu mama akanambia, kiongozi, sisi tumependa jambo hilo ni lizuri, tunataka tumtolee marehemu mama yetu na familia yetu aliyotangulia kaburini. Zile pesa ambazo walichangia wale wa mama wana Al Huda, usizinunui ule uwanja, acha sisi tununue uwanja kwa niaba ya marehemu ndugu zetu waliotangulia kaburini, tuwakabizini karatasi za parcela, alafu zile pesa walizozichanga wana Al Huda mnunue matafari, majiwe, mjenge. Nikasema alhamdulillah, ni jambo lizuri na hakuna mtu anaweza kalikataa jambo hilo. Tukakwenda tukanunua uwanja, tukaandika makaratasi, akanikabidhi vizuri kabisa yani. Tukaanza kujenga pale nilivyowapeleka, tunaenda kulima, Ilikuwa tayari niko na karatasi za huyo mama, lakini ameshazitukabidhi kama wakfu. Nikaanza kununua majiwe, nikaanza kununua vitu vyote vya muhimu. Baadaye ule mama akanigeuka. Ule mama akanigeuka, wakaniita kwenye kikao chao, wakanambia kwa kweli video hizi zinaenda, tunaona kama utatajirika kupitia kiwanja chetu. Tunaona kama utatajirika kupitia kiwanja chetu. Sasa sisi kama familia tunasema pale ni kwetu. Sasa pale sisi ni kwetu, tunaomba kama tutatumika pamoja. Kama tutatumika pamoja, tutumike na wewe, lakini wale wa mama wote tuwatoe ambao ndio nyinyi sasa hapa. Lakini tufanye mkataba, wewe ndio uwe kiongozi, mkataba ule wa kudumu, hatutakufukuzaga, hatutakutoaga. Kwa kweli kichwa kikachoka sana, nishamwaga majiwe, nishamwaga nini, vile vitu ndavibeba aje tena? Waislamu washajua kama pale tuninunua, ndarudi tena kuambia Waislamu wamenidanganya, jambo litakuwa haliwezekani hilo. Hii ni changamoto kubwa ambayo nyinyi kama wana Al Huda mnapaswa sana kuifahamu hii hapa. Nilivyolikamilisha hilo nikambembeleza ule mama. Mama akaniambia tufanye mkataba, tutajenga etage kwa sababu familia yetu wengi wako Warabuni, wote endelea unahamasisha hivyo hivyo, hatutakunyang'anya. Wote endelea unahamasisha hivyo hivyo, lakini kile kitakachopatikana sasa nikaona kama hii ni biashara tunataka sasa kufanya hapa. Nikamuomba basi, mimi nakuomba basi nisaidie basi yale majiwe yale yako pale, nikatafute uwanja mwingine ubiniuzie basi, kwa sababu majiwe nishamwaga, mchanga nishamwaga, udongo nishamwaga, viniuzie basi, bakie vyako hizo faranga uzinipe mimi nikatafute uwanja wao wa mama. Ule mama akanambia utajijua. Nikachoka sana kwa kweli, nikaona sana narudi mwe kuambia mtanielewa. Nikaanza wazo, nikawatafuta wale wa jamaa ambao tulihusiana, nikaambia maji yako shingoni, muda unakwenda na wale wa mama kichwa kinachoka, silali. Ndawambiaje? Na mimi lengo langu nimepewa mission ya kuuleta Uislamu. Alhamdulillah, siku zote Mungu sio Asmani wala sio Huseni. Ndio tukawa tumepata ule uwanja, tukawa tumekabidhi pesa kiasi, na alhamdulillah tukaanza pale kubihamisha. Kazi ikakuwa sasa ndabihamisha aje? Ule mama ananiambia usibihamishi, Hamza bakia hapa tufanye tu mkataba. Nikamwambia sasa tukibijenga bishakuwa vile, afu kanifukuza ndabinyanyua. Nyumba ishapanda juu, unigeuke. Ndakujaje kubinyanyu? Watu wataniambia umejenga. Shughuli ikawa imeenda vizuri sana. Tumeanza kujenga, nikapata tena ungine mtihani wa pili wa matafari. Tukampata mama mmoja naye akasema, jamani mimi nauzisha matafari. Unajua imani nazo sana hizi zinatuingiza katika matatizo sana. Mimi nikasema hamna shida, madamu kwa Muislamu unauzisha matafari, na sisi Waislamu tutakuuzia. Tukanunua furu ya kwanza, furu ya pili. Akasema bana, mimi nabakiza haya matafari yangu madogo, unaonaje haya matafari ni alete tu yabaki pale, je akibaki kule si watayaiba? Siku itahitajika kuyanunua. Alhamdulillah. Nikamwambia mimi hamna matatizo, yaniletee. Akawa ameyaniletea yale matafari, ameweka pale, na kipindi ameweka mimi sipo. Kipindi tulivyokwenda pale tunaanza fondation, kuna matafari tuliyahamishaga tukayachanga na ya kwake. Tulipochanga tu akasema alhamdulillah. Kesho akaniambia nipe faranga. Nikamwambia sasa nikupe faranga na mimi sijaanza hata kujenga, na mimi nilikwambiaga nitakupa faranga tukianza kujenga. Akaniambia mimi sitaki tena, nataka milioni 2. Nikamwambia mbona hizo pesa unaniomba yaendani na yale matafari? Nikamwambia basi uende ukachukue matafari yako pale, uende ukahesabie, chukua gari, toa matafari. Lakini nikawaza ulimwengu wetu ni ulimwengu wa WhatsApp, waone gari napeleka matafari, so watasema Hamza anaanza kuhusisha vitu vya Uislamu. Nikapata shida kweli kweli. Wakati nilikuwa nawaza namna huyu mama ndamlipa, ndaenda aje, napigiwa simu pale Gianga, mifuko zaidi ya 30 yote wameiba, wameiuzisha. Unaona kichwa kinavyochoka hapa. Nasikia mifuko 30 ya sima yote wameiuzisha. Nikarudi kale nituma kazi, mzee Abdi John, kazi umenituma mimi inanishinda. Siyawezi jamani, hii kazi inabidi mimi nihewe. Akanambia hapo ndio mwanzo wa mafanikio yako, rudi tena ukapambanie mali ya Uislamu.
Ikipotea utaulizwa. Nikarudi tena, alhamdulillah. Nishukuru pia serikali kwa sababu serikali imenisaidia kazi kubwa sana pale Gihanga. Nikatafuta viongozi, tukambana mtu ambaye ameuzisha hiyo mifuko ya sima wa watu alikuwa ni Mkristo, akasema bana shehe, mimi nisikudanganyi, Waislamu wa kwenu ndo alikuja akasema tuviuzishe. Tukishaviuzisha Waislamu wawagi wanadai, wanasemaga tunamwachia Allah. Ndo amenambia. Sasa na mimi nishasikia tunamwachia Allah, wameniletea faranga, tumeviuzisha na twende nikuoneshe mwenye amevinunua ni Muislamu mwenzenu, na hivi viko dukani kwake anauzishaga masima. Tukamchukua jamaa miguu nipe, nikafika pale, salamu alaykum shehe au jamaa, nikamwambia bana mimi nafuata mifuko yangu ya sima. Sasa lakini kwa sababu tuko na serikali pale, tumelazimika ndio tumeichukua mifuko yetu. Kwa hiyo hizi changamoto za hizi kazi, adui atokei mbali, adui ni ule ule Muislamu wetu. Adui wa hizi kazi ni Muislamu, sio Mkristo. Haya hapa ambayo tunayazungumza hapa mazuri, alhamdulillah. Kuna mtu tu hapa panza akafika na kereka, kumbe walifikaga pale, maskini washafika mbali, anatafuta tu kuvivuruga tu viharibikie hapo hapo. Wakati tunachokiwaza sisi ni kwa ajili ya Uislamu. Tumepambana hilo, nimeshamaliza kupata sima, dakika kidogo narudi sababu Bujumbura, nikakamatwa, nikaenda kufungwa. Ule mama naye wa matafari, hautoki bila faranga zangu. Bas haraka haraka nimewasiliana na Sele, tumeingia katikati, tukaingia kwenye mkutano. Mama sema basi hela zenye unataka mimi nizikupe. Tukakubaliana pale milioni 2. Nyakati hizo milioni 2 sio kazi rahisi. Siwezi nikaingia mwe mgrupe kuambia jamani jamani nimedaiwa ile milioni 2 mtatoa. Mtanielewa kwa uharaka sana. Lazima nipambane nayo kiume. Ndio maana kwa kiongozi mwe msioni tu harakati zinaenda zinarudi, mnasema tu mashallah mashallah mashallah. Nyuma kuna moto unakuwa unawaka. Kuna mtu anatamani kwamba hivi ambavyo navifanya huu moto tu uripuke aka jamaa kateketee humo ndani. Lakini alhamdulillah tunamshukuru Mungu kwamba wako mama zangu ambao nimejitahidi kuwaandikia message, kuwabembeleza na wakawa wamenisaidia pesa tukawa tumezikamilisha. Hiyo ndio mipango na lengo tumelikamilisha baada ya undugu. Uislamu tumeenda tunautanua hivyo Gihanga, na alhamdulillah ndoto ya waingia dini tumeujenga msikiti wetu na tumeelekea kuumaliza, na masomo tunaelekea kuumaliza. Hivi ninavyozungumza kesho Dimash tutakuwa tumepeleka pale milango ya yale masomo. Mungu awalipeni kheri wote ambao wametoa sadaka zao. Kwa kumalizia, tachukua muda kidogo. Tunakwenda kukamilisha mipango ya mwaka 2025 ambayo ni mipango mikubwa sana ambayo tulikuwa na. Mpango wa kwanza ni lazima kuwaoea watu ambao ni wana Al Huda ambao kwa nini hawaoi? Ni lazima. Kwa sababu haiwezekani kwamba haya ni mambo ya kheri ambayo tunafanya, lakini ili ifurahishwe hili lazima stafu yote ambayo iko karibu na kiongozi. Ndoa ni jambo la muhimu. Ndoa ni jambo la muhimu. Na alhamdulillah hivi tunaenda kukamilisha ndoa ya kwanza ya ndugu yetu ambaye anaitwa ni Olivier Zuberi. Nimeongea naye nikaa nimemwambia una au mkosi mchumba, na ni wazi kabisa yani kwa karne tuliyokuwa nayo kwa sasa hakuna binti ambaye ana mchumba wa inshallah. Kila Ramadhani inshallah, Ramadhani ya mwaka kesho, hii Ramadhani sijajipanga, swala idi kubwa inshallah. Wanambeba kwenye inshallah inshallah, mwisho anakuja kujikutana, alafu anakuwa na wanaume wanne, Huseni, Haruna, Juma, anaogoteza hapa, nani ataingiza ndoa? Sasa hili nikaliona ili kulipiga vita, kwa sababu kupiga vita zinae gali utangaze ndoa. Hautamwambia mtu muache huyu kama hakuna ndoa. Sasa na sisi kama viongozi tunao haki na nyinyi kina mama kusimamia hawa vijana na hawa mabinti, kuhakikisha mabinti zetu wanaolewa, kuhakikisha mabinti zetu pia, na ili tutawatumeni, kuna mission ambayo tutaitengeneza kwenu. Kila binti ambaye tunamjua kuna mchumba wake, lazima tumuulize ndoa ni lini. Kama kizingishio ni mahari, tuyasikie ni yale mahara mamilioni 7, tumfanyie ruki, atakuwa sio mzima. Atakuwa sio mzima. Kwa nini usiolewi? Kwa sababu heshima kubwa ya mwanamke ni ndoa, heshima kubwa ya mwanamume ni ndoa. Sasa yote haya hayakamiliki mpaka sisi tuwe na hiyo vision. Kwa mwaka 2025 tunaanza na ndoa ya kwanza kabisa ambayo ni ya ndugu yetu ambaye anaitwa Olivier Zuberi. Alhamdulillah, hivi tunavyoongea kwamba mwezi huu wa 12 Tunaenda kujitambulisha kwa na mwanamke mwezi wa kwanza mwishoni tunatoa mahari. Mwezi wa pili ambaye itakuwa ni mwezi wa Shaaban ndio atakuwa ameikamilisha ndoa yake. Kuanzia mahari ni Al Huda ndio itatoa mahari. Asilete kizingishio, unaona mahari sina, ndoa ya hapa. Kwa mahari tutatoa. Nimshukuru ndugu yangu ambaye nimempatia ili wazo, nikamwambia bana kuna ndoa na kunahitajika mahari, akasema jambo ambalo la muhimu sana kiongozi, naomba hayo mahari tuachie sisi tuyasimamie. Hivi tunaongea ndoa ni ya mwezi wa pili, mahari tayari mimi niko nayo. Kuna watu wanaelewa hivi ambavyo tunavyovifanya. Sasa tayari tutakuwa tumeisimamia hilo, itakuwa ni mwezi wa pili akituwezesha Mungu kabisa, yani mkipwa lala salama mwezi wa 8 inshallah, kama Mungu atatufikisha kwa uhai, tutalazimika babana yetu msimamie ndoa yake inshallah.
Inshallah.
Naam.
Mwezi wa 8 inshallah.
Kwa sababu faida kubwa lazima aje lazima sisi tuwe na malengo. Na hawa wamama wote mnavyowaona, lazima hawa mabinti zenu muwaulize, lazima mabinti zenu muongee nao ili kujua kwamba nini kinachowakwamisha. Kuna saa mchumba wake ni ule wa inshallah, anampotezea muda wa bure kabisa. Yani kuna watu ambao wanatamani wapate wanawake ambao busara zao zimetulia. Kuna wanaume ambao wananiandikiaga kiongozi, naambia kwa sababu najua kwamba mabinti zetu tuko nao wana wachumba zao wale wa inshallah. Kila mwaka unania kuolewa, sasa mbona mwaka ule inshallah ameniambia hii Ramadhani tutaanza, tunaenda 2025, mbona hajaingia tena huyo mchumba wako? Sasa ili kupiga vita ni lazima tulisimamie hilo kwa nguvu za pamoja. Mungu atutimizie katika malengo hayo. Olivier tunaisimamia ndoa yake na uzuri mambo yote na mikakati itaenda vizuri. Nimalizie kwamba faida hiyo hiyo ya Al Huda, faida hiyo hiyo ya Al Huda, niko na ndugu yangu mmoja hapa ambaye anaitwa huyu jamaa ananiandikia ananiambia, Hamza, mimi uliwahi kunisilimisha, lakini sidhani kama unaweza ukakumbuka. Mimi vitu ninavyoongea ni imamu wa Rutana, nasomesha watoto hapa Rutana. Nimeifuata video clip yako ambayo umeitoa tarehe 5, nikasikia raha sana kusikia unataka kufanya Gihanga interna ya waingia dini. Mimi baada ya kusilimu nikasoma, sikutaka kubakia Bujumbura, nilikwenda kuwasomesha ndugu zangu wa Rutana na wao waujue Uislamu kupitia zile nguvu ambazo wewe umenisilimishaga. Amenitumia hiyo audio hapa, utaisikia katika video clip. Nikiplay hapa sauti ni ndogo, haitafika huko. Mimi mwenyewe nikashtuka. Alafu akaniomba jambo limoja. Mimi naomba mkimaliza hiyo interna yenu, tajisikia raha, mimi ndo nije niwasomesha au waingia dini. Nijisikie niko mwana Al Huda, lakini wa kuwasomesha waingia dini hapo katika interna. Unaona faida ya kumsilimisha mtu. Amesilimishwa, si mjui hata kumjua, nikimuona hapa namuona ni mtu mkubwa sana huyu. Lakini alhamdulillah alisilimu. Sasa mimi nimeanza hizi mihadhara ningali mdogo. Mimi nimeanza miaka 13 14 ndo nimeanza kazi ya kusilimisha. Miaka 13 14 mimi ndo nimeanza kazi ya mihadhara. Kwa ni pengine nimemsilimishaga huko, mimi sijui. Leo iko Rutana anasomesha na ni imamu na dawa inaenda vizuri sana. Huyu ni mmoja katika watu ambao wamenipa moyo sana. Niko na ndugu yangu ambaye ni wa Cape Town ambaye anaitwa Saidi. Ni mmoja katika watu ambao amejitahidi sana kutoa mawazo yake na malengo yake. Wa mwisho ni hapa ndo namalizia, anaitwa mmoja katika watu ambao wazito sana na ni mwanaharakati katika nchi yetu ya Burundi. Jana ameniandikia anasema, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli kwanza ni hii ni message yake. Kwa kweli kwanza nizitoe shukrani zangu kwa kazi tofauti ambazo mnazozifanya. Allah akulipeni kheri kwa mazuri mnaoyafanya na akusameheni pale ambapo mnapokosea pasina kujua. Al Huda TV ni miongoni mwa TV ambazo nimekuwaga nazipiga vita sana. Namsikia mwamba huyu. Nimekuwaga nazipiga vita sana.
Hapo awali, ila kwa baadaye nikasema jamii haitakwenda hivyo. Kumbe pale penye kosa ni zuri ni kusapotiana. Napenda baadhi ya kazi ambazo Al Huda inatenda, hasa hasa kazi inayofanywa mikoani kwa wale ndugu zetu wasiojiweza. Baadhi ya misikiti nimeijua kupitia chaneli ya Al Huda na kujua hali ya sisi maduat, yani bimaana maimamu, kujua sehemu ya TV na hizi harakati. Baadhi ya maimamu wanapata nafasi ya kujua pale panahitajika, pale hapahitajiki. Yote ni fona, nyinyi ndio mmeanzilisha na kuna sawabu pia ndani yenu. Mwisho akamalizia akasema Allah atupe moyo wa kuweza kupeana nguvu na Al Huda kwa yale wanaoyafanya na kuhusiana kwa pale ambapo tutakapotereza pasina kujua. Hawa ni miongoni mwa watu ambao nimepata maoni yao walipokuwa wakubaliani na haya ambayo sisi tunayafanya. Nimalizie hapa ni kushukuruni kabla sijapokea maoni na kusikiliza mengi ambao kwa wale ambao wanaotutazama kupitia katika mitandao yetu. Alhamdulillah, jana nimeongea na ndugu yangu ambaye na yeye naona yuko Belgique, anaitwa ni Haruna. Tuliongea naye mengi sana. Hii tunakusudia kwenda kuboresha na kuwa na TV ya kisasa, kwa sababu akaunti yetu ya YouTube watu ambao wanatutazama kupitia katika nchi mbalimbali. Katika haya ambayo tuliweza kuyakusudia, kuna haja ya nyinyi pia kutoa fikra zenu. Kuna haja pia ya kutuambia katika mwaka huu 2025 Al Huda iongeze nini, Al Huda ipunguze nini. Mimi niachie hapa nichukue maoni yenu kwa wale ambao sasa na wao baada ya kusikiliza, maana nimeanza mbali kutokana na watu ambao nimeona sura zao hawajaielewa uhalisia wa Al Huda tuliokuwa nao. Tuna saa moja ambao na ndani yake tutakuwa tumepata takrima. Alhamdulillah, na takrima hii hapa iko chini ya usimamizi wa Al Huda, lakini kwa gharama nafuu sana, chini ya udhamini wa Casablanca ambao tumeongea nao, ikaonekana ni mambo ya kidini haya ambayo tunafanya, gharama yao itakuwa ni nafuu kidogo, na tukapendeza kwamba kila mmoja atapita pale katika meza yake na itakuwa ni kujipakulia, kujimimina kwelikweli. Ana unajua unaweza kula sahani sita, nafasi ni ya kwako, piga vitu vya maana. Alhamdulillah, jipongeze kwa sababu si kila kundi wanafanya hivi. Kwanza kiongozi kukana wanamemba wake ni wachache sana ambao wanafanya haya, lakini mimi nakupeni nafasi ili
Na binafsi kama tayari unaendelea pia kufuatilia mkutano wetu ambao unaofanyika leo tarehe 7 za mwezi wa 12 2024. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kupeana mawazo, lengo kubwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jamii yetu ya Kiislamu inanufaika kupitia nguvu na harakati zetu. Tunapokea maoni ambayo dada zetu au mama zetu ambao wako katika vikao waliweza kuandika. Mmoja amesema kwamba Al Huda tuwekeze nia ya kuwa na gari yetu ambayo ni kwa stere kwa minajili ya kundi letu na harakati, kwa sababu sisi kila wiki huwa tu katika kutembelea Waislamu milimani. Ukiangalia misafara yetu inatulazimu kuwa na gari ambayo ni ya usafiri, hasa hususan ya wakina mama. Kwa hiyo hapa tuko katika fikra hiyo ya mwanamama, lakini mwingine amesema kwamba lazima tuwe na mradi angalau hata kitu kidogo, haswa hususan kuwa angalau na moto ima pikipiki barabarani, au kuweza kufungua farmasia ambayo ni ya Al Huda. Hii farmasi itawasaidia watu wengi, itatoa huduma za dawa na kadhalika, kwa sababu tuko na dada zetu ambao wamesomea uganga na wao wamemaliza. Kwa hiyo hapa watakuwa wamepata kazi. Hii ni fikra yake. Lakini mwingine amesema kwamba tuwekeze nguvu, tununue ardhi yetu, parsela nyingine ambayo hapa Bujumbura, nia na lengo iwe kama ndio ofisi yetu maalumu sana, kwa sababu ofisi ya Al Huda hapa Bujumbura tunapanga, na ukiangalia gharama ambayo tunailipa ni kubwa sana. Kwa nini tusiwe na parsela yetu hapo hapo na hawa watoto wa Qur'ani ambao wanaosoma kupitia ofisi yetu wako watoto 180? Endapo kama mwenye nyumba atatupandishia bei akatufukuza, tafsiri yake hao watoto ambao wako Bujumbura watakosa sehemu ya kusomea Qur'ani. Sasa ametoa wazo tutafute parsela ambayo tunaweza tukawa tunailipa hela ndogo ndogo, ili mradi na tuwe na sehemu yetu makao makuu hapa mjini Bujumbura. Mwingine ametoa fikra yake anasema yanaungana nguvu na huyu aliyesema vya parsela. Mwingine amesema wazo ni nyingi sana, na huyu pia amesisitiza tuwe na parsela yetu. Mwingine amesisitiza tuwe na farmasi. Kwa hiyo ukiangalia fikra za watu wengi ambazo walizozitoa ni farmasi pamoja na kuwa na parsela yetu hapa Bujumbura. Lengo lakini
Wametazama watoto ambao wanasoma Qur'ani kupitia ofisi yetu ya Al Huda, na Al Huda yenyewe unajua na majukumu mengi. Al Huda TV, tuna ndoto ya kufungua Al Huda FM. Kwa hiyo vitu vyote hatuwezi tukavikamilisha katika nyumba ya kupanga. Kwa hiyo mwisho kabisa ukitakiwa kutia maoni ya wanamume, lakini sisi kama kiongozi ofisi tumeamua mambo haya mawili yafuatayo. Jambo la kwanza, tunafungua fuko kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususan tunaanza kukusanya michele. Kama utakuwa na sadaka yako kwa ajili ya Ramadhani, basi tunaanza kukusanya sadaka ya michele ili tuweze kuweka ofisini kwetu. Tayari tunafungua fuko na tutakuwa tunaweka michele yetu hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la pili ambalo tulilokubaliana nalo mwaka huu 2025, inshallah tutafungua farmasi, na hii pia itahitaji nguvu ya pamoja. Jambo la tatu ni hiyo parsela ambayo tunaenda sasa yenye kuikamilisha kuweza kuitafuta. Tukapata wazo kama tukipata watu tu 30 wakatoa milioni moja moja, bi maana ni milioni 30. Kwa pale kwetu Bukirasazi parsela milioni 30 mpaka 40 unaweza ukaipata kwa mfumo wa kule chini Kinyangonge. Lengo letu Qur'ani ya watoto wasikosi sehemu ya kusoma. Kwa hiyo kama tutapata watu 30 wa milioni moja moja itakuwa ni milioni 30. Kama tutapata watu 60 wa laki tano tano pia tutakuwa tumelikamilisha. Kwa hiyo haya ndio maoni yetu katika hii siku ya leo, na tayari tunaanza kumpokea wa kwanza mpaka wa pili ambaye anatamani pia kuchangia pesa zake, milioni yake moja hiyo, laki yake tano. Tumetenga mpaka miezi 7, kwa sababu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa saba kuna mtu anaweza akasema ataitoa milioni yake moja, lakini atakuwa anaenda anatoa ndogo ndogo mpaka mwezi wa saba tutakuwa tumeikamilisha milioni yako moja. Kwa watu 30 tutakuwa tuko na kiwango chetu hicho. Kwa watu wa laki tano tano pia ni mpaka miezi 7. Lengo haya ndio malengo ambayo tumeyafikia. Tumeitazama jamii, nadhani umenisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Namba yangu ni hapo ya WhatsApp, unaweza pia na wewe ukanipa maoni yako katika haya ambayo tumeyasema, au ukaungana nasi katika kuchangia ili tupatikane katika hiyo pasela yetu. Safari yetu tumemaliza mkutano leo, lakini sio mwisho. Bado tutawakusanya wana Al Huda ambao wanaopatikana sasa wanaopatikana Cibitoke, Buyenzi pamoja na Charama, Ngagara, Kajaga na sehemu zingine. Hawa ambao umewaona hawa ni wana Al Huda ambao wanaopatikana Kibenga, wana Al Huda ambao wanapatikana Kanyosha, Ruziba na Bwiza, ndio ambao umewaona leo. Tulikuwa nao alhamdulillah kwa nguvu kubwa ya takrima ambayo iliweza kudhaminiwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie sote na atuwekee kheri ya pamoja. Mungu aibariki Casablanca na aweke wepesi na nuru katika kazi zao.
Allahumma sallu ala Muhammad wa ala alihi. Allahumma sallu ala Muhammad wa ala alihi. Allahumma sallu ala Muhammad wa ala alihi. Allahumma sallu ala Muhammad wa ala alihi.
Al Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.